Orientation inayoendelea, lakini hata kwenye nukuu na kocha Fadlu Davids baada ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, ni sakata linaloendelea kuhusishwa kwa mchezaji kuweza kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club, na ikiwa ni nafasi iliyoweza kuzungumzwa na hata mwenyewe kocha Fadlu Davids katika mazungumzo na hata kwenye kikao chao cha siri cha klabu ya Simba kwamba mada kubwa iliweza kuonekana mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye amekuwa akiwindwa kabisa, tena watu wakiwa wameshatengeneza ile mianya katika dirisha kubwa la usajili. Katika dirisha dogo kumeweza kuonekana madhaifu na mapungufu ya kutoweza kumshawishi mchezaji huyu Feisal Salum Abdallah kuwepo katika klabu ya Simba Sport Club, lakini wachezaji kwa ujumla walionekana kabisa kupendezewa kucheza na mchezaji huyu, na hata uongozi wa klabu ya Simba uliweza kuvutiwa kabisa kutaka kufanya mazungumzo zaidi. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids aliweza kufuatilia uchezaji wa Feisal na aliona kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa na kuna nafasi pekee kabisa kuweza kumpata mchezaji kama Feisal Salum Abdallah. Bila shaka nafikiri pindi makocha wanapokuja Tanzania, makocha wa Simba, makocha wa klabu ya Wananchi wamekuwa wakipendezewa sana na uchezaji wa Feisal anavyocheza. Amekuwa ni mchezaji muhimu katika klabu ya Azam wana lambalamba, lakini ni wakati sahihi kabisa ambapo watu lakini pia na uongozi wa klabu ya Simba unaamini kwamba klabu ambayo inaweza ikamfanya Feisal aendeleze kipaji chake kwa ukubwa na hata kuendelea kupata soko la kimataifa ni kuchezea klabu ya Simba Sport Club, ambapo nafikiri kwa dirisha kubwa la usajili huenda kukawa na asilimia kubwa kabisa, kwa sababu tayari mazungumzo yameshaweza kufanyika, ila ilikuwa haiwezi kuwa rahisi kwa Feisal kuondoka katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu katika wakati ambao pengine utatoa nafasi kabisa ni Azam wao katika dirisha kubwa la usajili utakuwa na ule uwanja mpana kabisa wa kuweza kuangalia ni mchezaji gani wa kuweza kukava nafasi ya Feisal, lakini kipindi cha dirisha dogo haikuweza kuwa rahisi kwa sababu huwezi kumtoa mchezaji ilhali tayari yupo kwenye kipindi cha dirisha dogo na huna uhakika kuweza kupata mchezaji wa kuweza kukava nafasi yake. Lakini ndani ya dirisha kubwa la usajili manake inakuwa ni rahisi kabisa na kuweza kupata ule uhakika wa kuangalia, je, ni nani atakayestahili kuweza kucheza nafasi ya Feisal ndani ya klabu ya Azam pindi Simba Sport Club atakapoweza kunasa saini ya mchezaji huyu. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri mashabiki wa klabu ya Simba wao wanalisubiri na wao tayari wameshaweza kulipokea, ila nikufahamishe kuna asilimia kubwa kabisa ndani ya dirisha kubwa la usajili kwa kijana Feisal kwenda katika klabu ya Simba Sport Club, kutokana pia na haya matengenezo yanayoendelea kufanywa zaidi, lakini pia na tayari haya mazungumzo ambayo yameshaonekana yakikidhi mahitaji kwa klabu ya Azam. Kwa hiyo it's all about time, lakini kwa kijana Feisal hata yeye mwenyewe pia yuko tayari kuchezea klabu ya Simba na hata pia wakala wake ambaye ameshaweza kufanya mazungumzo na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kuangalia tu kile kipindi na msimu wa dirisha kubwa la usajili ambao tayari utaweza kumpa nafasi na utaweza kuipa nafasi pia klabu ya Azam kuangalia mchezaji wa kuweza kukava na kuweza kuwa mrithi wa kijana Feisal Salum Abdallah. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini hizi ndo data zinazoendelea kutrendi katika sekta ya michezo.